Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo:
Baba Sam the King.
0752732515. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa, na hii siyo simulizi nyingine bali ni ile ile ambayo inaitwa Mtoto Yatima sehemu ya 4. Mtoto Yatima ni simulizi ambayo inamhusisha binti mmoja wa kuitwa Shola Dismas kwa magumu ambayo anayapitia baada ya wazazi wake kufariki. Kama utakuwa haujasubscribe chaneli hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Unaweza ukagusa hapo moja kwa moja ukawa mwana familia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Sasa karibu katika sehemu yetu ya 4 ya simulizi hii, Mtoto Yatima. Kiukweli, baada ya kumkaribisha hapo chakula, Shola alianza kula akiwa pamoja na Segese, lakini huyu mwanamke alianza kula chakula vibaya vibaya kwa sababu alionekana kuwa na mawazo fulani. Kweli walikula mpaka kile chakula ambapo kilipoisha, moja kwa moja walianza kutazama runinga humo ndani ya nyumba. Hatimaye na Shola alianza kutazama tamthilia hiyo ambayo waliokuwa wameiweka. Akiwa anatazama, ilikuwa ni tamthilia ambayo inamhusisha binti mmoja ambaye aliyekuwa ni mfanyakazi, ambavyo alivyokuwa akiteswa na mke wa bosi wake. Sasa hapo akaanza kuwaza, haya huenda ndiyo ambayo yatakayoenda kumkuta. Ndiyo maana na yeye alianza kuwaza akifikiria kwamba je, endapo atakapomfukuza atoke hapo, ni wapi ambapo atakapoenda ili aweze kupata sehemu japo pa kuegemea apate usingizi, na kesho asubuhi kukuche ajue namna ya kuanza kutembea kwenda maeneo ambapo hapajui, lakini hajui ni nani atakayeweza kumuokota. Baada ya kuangalia ndani ya lisali moja, mwanamke huyu alianza kupatwa na usingizi. Baada ya kupatwa na usingizi ndipo ambapo alipoanza kumnyenyekea kipenzi chake Segese ili waweze kuzima TV na hatimaye waelekee chumbani. Lo, hapo hapo mawazo yakaanza tena kumvagaa binti huyu wa kuitwa Shola. Anaanza kuwaza, wanataka wazime TV, wanaenda kulala. Je, yeye ataenda wapi? Ni kweli watampa kambi ili aweze kuendelea kuishi hapo au hata ya kulala kwa usiku huo, ili kesho yake asubuhi aamke ajue pa kwenda? Baada ya mwanaume kuwa ametengenezewa ka aina fulani hivi ka tumaneno tutamu tutamu, mwisho wa siku moja kwa moja aliamua kuzima ile TV. Moja kwa moja kanyenyuka. Yeye ndiye ambaye alianza kutangulia kwenda chumbani. Hatimaye yule mwanamke akabaki sebleni akiwa anajaribu kutoa vyombo pamoja na kusafisha ile meza ambayo tayari wamemaliza kuliapo chakula.
Baada ya kumaliza pale kufuta meza na hatimaye kukusanya vyombo moja kwa moja na kuvipeleka chumbani ambacho kilikuwa ni chumba ambacho walichokuwa wamekiandaa kwa ajili ya vyombo, moja kwa moja alikuja na kuanza kuzungumza na huyu binti wa kuitwa Shola huku akisema, Shola, naamini sasa utakuwa tayari umeshamaliza kula chakula, na ninashukuru sana kwa kuweza kunibariki kwa maneno yako mazuri ambayo kwa kweli nimejisikia ni mama mmoja mwenye faraja. Kwa hiyo naomba ufanye kitu kimoja tu binti yangu, tusifike hata mbali wala tusihangaishane. Usinifanye tena nikaanza kuchukia, sawa mwanangu? Naomba tu utoke nje, hatimaye uende ukatafute eneo ambapo wanaweza wakakuhifadhi ili waendelee kuishi na wewe. Lakini kwangu mimi, kama jinsi nilivyokuambia, chakula nitakukaribisha, lakini sehemu ya kulala mimi sina. Umesikia binti?
Jamani mama, mimi nitaelekea wapi? Naomba tu unisaidie niweze kulala. Kesho nitaamka, nitajua mimi mwenyewe nielekee wapi. Naomba msaada wako unisaidie tu nilale.
Shola, kwa hiyo unataka tena kuanza kunikasirisha, si ndio? Mimi si nimeshakwambia kwamba mimi chakula nitakukaribisha, lakini kwa mambo mengine hamna. Au haukunielewa? Kwani we Shola, ngoja kwanza nikuulize. Kwani shule ambayo uliokuwa unasoma, walimu waliokuwa wanakufundisha, ulikuwa unawaelewa au ulikuwa unasoma soma tu ili mradi iliende, si ndio? Maana mimi nishakwambia kwamba chakula nitakukaribisha, na nashukuru nimekukaribisha, umekula, hatimaye umenibariki, basi imeishia hapo. Sasa kwa mambo mengine tena ya kuendelea kung'ang'ania hapa, unang'ang'ania nini? Huoni kama mimi naweza labda nikakuhisi labda wewe na Segese mna lenu, au wewe unawazaje?
Hey, mama, acha niondoke, acha niondoke. Nashukuru hata kwa chakula, ninashukuru sana. Mwenyezi Mungu awatunze, awabariki kwa muda wote ule ambao mlikuwa na mimi kipindi ambacho wazazi wangu walipokuwa bado hawajaondoka duniani. Asante mama, asante hata kwa chakula. Bye, ninaenda.
Maskini Shola alikuwa anaumizwa sana na maneno ya mwanamke yule, namna jinsi ambavyo anajaribu kumsingizia kwamba yeye anaweza akatembea na Segese, kwamba wanaweza wakawa na la kwao. Aliona kuendelea kufosi kutafuta eneo la kulala itakuwa sio vizuri. Lakini wakati yote hayo yanatokea, Segese alikuwa chumbani huku akiendelea kulia hapa na pale, akiwa hajui huyu binti atamsaidia nini. Alikuwa hana namna. Hatimaye huyu binti wa kuitwa Shola, maskini ya Mungu, akawa ametoka mle ndani na hatimaye akaondoka, akaenda moja kwa moja mpaka kwenye ile nyumba ya Fikiri, na ilikuwa yapata saa 4 kamili usiku. Baada ya kwenda pale, alikuta vitu vyake vipo, lakini mlango tayari ulikuwa umeshafungwa. Aliwaza abishe tena hodi kwa Fikiri, lakini na yeye Fikiri alimwambia kwamba hawezi kumpatia msaada wa kwenda kulala pale kwa sababu mke wake anaweza kumuhisi vibaya. Haya, huku kwa babake mdogo wa ujirani ambapo ni kwa huyu bwana Segese, na penyewe amefukuzwa na mke wa Segese. Anaenda wapi Shola huyu? Akaanza kuwaza ni wapi aelekee, lakini hakupata mwafaka mzuri wa mawazo yake kwamba ni wapi ambapo naweza kuelekea. Kilichotokea, alianza kulia tu akiwa hapo hapo na mabegi yake na kila kitu, akitazama begi lake la shule ambalo lilikuwa limesheheni vitabu mbalimbali pamoja na maakaunta buku ambayo yalikuwa ni ya kisekondari. Akaanza kuwa anafunua moja baada ya jingine, anajaribu kujisomea huku machozi yakiwa yanamlengalenga, yakiwa yanamwagika. Akianza tu kumwagika na kuanza kulia tayari, maanake anafunga yale madaftari, anaanza kulia. Lakini pale ambapo kidogo kilio kinapokuwa kimepungua, anafungua tena na kuanza kutazama ndani kurasa moja baada ya nyingine. Kwa hiyo yale masomo, zile notes ambazo anazozisoma kidogo zikawa zinamfanya asiweze kuwa na mawazo mengi. Baada ya kufika mida ya saa 5 kamili usiku, alitoka hapo binti Shola na kuanza kutembea tembea akiwa na begi lake mgongoni na jingine la shule akiwa ameliweka huku upande wa kifuani. Akiwa anatembea, anatembea tembea tu, hajui aelekee wapi. Baada ya kufika mbele, akiwa kabisa amefika mbali kabisa, ametembea ndani ya lisali moja, yaani hiyo saa 5 yote ametembea. Kufika mida ya saa 6, moja kwa moja kukatiza mbele, akakutana na kijana mmoja ambaye anaonekana ni kama vile alikuwa amesimama, kuna vitu alivyokuwa anatazama tazama. Binti Shola aliogopa na kuanza kurudi nyuma. Baada ya kuanza kurudi nyuma, yule kijana akaamua kumsimamisha hapo hapo, huku akisema, "We sister, njoo wewe, unanisikia? Hebu njoo kwanza mara moja. Mbona nakuona unasafiri safiri na mabegi mengi vipi? We sister, unanisikia au? Njoo basi mshikaji wangu, nakuaje? Mwanangu, naomba usiniletezesheni mwanangu. Njoo, kuna kitu ambacho mimi nahitaji tuongee na wewe." Shola naye akajibu huku akisema,
Ni kitu gani hicho nataka kuniambia? Njoo niambie huku huku nilipo.
Yule kijana moja kwa moja alianza kujiongea, akaelekea eneo ambalo huyu binti wa kuitwa Shola ambapo amesimama. Baada ya kufika pale, mazungumzo yao yalikuwa kama hivi: "Niambie mtoto mzuri, mbona unatembea tembea halafu uko peke yako? We ina maana hauogopi kutembea usiku peke yako? Mshikaji wangu, najua unazingua kabisa mwana, unazingua halafu uko peke yako, alafu unatembea tembea ukiwa peke yako. Utakutana na wahuni ambao ni wabaya zaidi, wanaweza wakakufanyia vitu vibaya. Sasa mimi ninahitaji kwanza unielezee ni wapi ambapo unakoelekea ili mimi niweze kujua."
Mimi kama unavyoniona kakaangu, sina mahali pa kuelekea. Nipo nipo tu, sina sehemu pa kwenda. Nilikuwa huko nilikotoka, nikawaomba majirani zetu waweze kunisaidia hata sehemu pa kulala.
Lakini wamekataa, na wazazi wangu wote wamefariki. Sina wazazi na sina pa kwenda. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje kakaangu? Unaweza kunisaidia?
Sawa sawa, kama kweli hauna wazazi wamefariki na vitu kama hivyo, wamekugomea watu usiende kulala kwao. Twende, mimi nina geto. Mimi nina geto na nitakutunza mtoto mzuri wewe. Yaani kitoto kizuri kweli mimi nikiache ya? Ah, ise mshikaji wangu acha kuzingua, mimi siwezi nikakuacha ise. Yaani tutakuwa pamoja tena, yani nitaishi na wewe milele. Ila ninachokuomba binti, usinizingue, sawa? Yaani ukiona tu umenizingua, hey, yani kitakachokuja kukutokea mwamba nikwambie, ah, mshikaji wangu, yaani ukiniletea zesheni tu, yani kitakachokuja kukutokea mwanangu, ah, yani we mwenyewe utashangaa, hivi kweli ndo yule kaka niliyokuwa nazungumza naye au ni mwingine? He. Kama uko tayari fresh barida, tunaweza tukaenda. Naam. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 4 ya simulizi yetu Mtoto Yatima imeishia hapa. Tumeona huyu mwanamke, mke wa Segese au Mama Yorenta, ameamua kabisa kumfukuza huyu binti wa kuitwa Shola Dismas ili aweze kutoka nyumbani kwake. Tumeona Shola akabidi arudi moja kwa moja mpaka kwenye ile nyumba yao ambayo tayari ndugu zake wameshaiuza. Akaenda kufika pale akakuta tayari na penyewe pameshafungwa. Akawaza aweze kubisha hodi, lakini akili ikakataa. Mwisho wa siku alikaa pale na kuanza kulia peke yake, huku machozi yakiisha anachukua vile vitabu na kuanza kujisomea na maakaunta na soma soma zile notes. Hatimaye mawazo yakija tena yakawa mengi, anaanza kulia, hatimaye anatulia, anaacha kabisa kusoma. Jukumu tena alilolichukua baada ya lisali moja kuisha, ikabidi achukue mabegi yake yote mawili, akachukua la mgongoni pamoja na begi lake ambalo ni la madaftari, yaani begi la shule, na kuliweka hapa kifuani. Lile la nguo kaweka mgongoni na kuanza kutembea. Baada ya lisali moja kuelekea ambapo ye mwenyewe hapajui, akakutana na kijana ambaye anaonekana kama kuna vitu anavitazama kama haeleweki eleweki hivi. Hatimaye anazungumza naye. Huyo kijana amemuomba kumwambia historia yake, amejaribu kumweleza kidogo. Sasa ameanza kumwambia kwamba waende moja kwa moja mpaka kwa huyo kijana. Kama endapo utakuwa hauja subscribe channel yetu inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Ukigusa hapo utakuwa ni mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Sisi tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Hadi hapo sehemu ya 5 ya simulizi hii Mtoto Yatima tutakapoenda tena kukutana, ni kuage niseme kwa heri mpaka sehemu yetu ya 5. Alamsiki.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.